Ushindi na tunaomba Mwenyezi Mungu tuweze kupata ushindi. Tunajua kwamba ni game ambayo ni ngumu kwetu, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza tukapata ushindi.
Mmetoka Dar mpaka Malawi, hii yote ni kwa ajili ya sapoti. Vipi wachezaji, mnawaambiaje kwa sababu na nyie mmejitoa?
Sisi tunawaambia wachezaji wa Simba waangalie safari hii ni ndefu, kilomita 1550 na zaidi. Tunatoka safari yote hiyo kwa ajili ya kuja kuisapoti Simba kwa gharama zetu wenyewe. Tunakuja kuangalia wao, tunakuja kuwapa wao nguvu. Basi watupe heshima uwanjani, watuoneshe sisi wana Simba kile ambacho tunakitaka. Sisi tunataka heshima, tunataka ushindi, tunataka furaha. Basi watufurahishe wana Simba, watuchezee mpira mzuri, wapate ushindi ili na sisi turudi kwa furaha, kwa sababu tukifanya vibaya Malawi mpaka kufika Dar es Salaam ni safari ndefu sana. Kwa hiyo ni safari ya maumivu makubwa sana. Sisi tunawaomba watupiganie, watuangalie sisi mashabiki ambao tumetoka Dar kwa ajili ya kuwasapoti. Waipiganie Simba, watupiganie sisi mashabiki. Tutapata furaha sana na kwa kweli tutazidi kuwasapoti.
Mtani naye kesho anaanza na Zalan. Vipi dua yako kwa nani?
Wana mteremko, wamekutana na mteremko, wamekutana na mchekea. Game zote wamecheza Dar es Salaam. Wale wageni mpaka sasa hivi bado hawajafika Dar na kesho ni mechi. Kwa hiyo ujue kwamba wamekutana na mchekea, ila mpira unachezwa uwanjani. Mpira ni dakika 90 na chochote kwenye mpira kinaweza kutokea. Wametusema sana kwamba kocha wetu hana vyeti, wakashusha wakaleta mapropaganda. Haya, leo Mgunda kesho anasimama, ila Nabi hawezi kusimama.
Wewe ya kweli hayo.
Nabi hawezi kusimama kwa sababu hana vyeti ambavyo
Unanipa za ndani.
za ndani kabisa. Hiyo ni exclusive za ndani, Nabi hana vyeti.
Zitoa wapi Aggy?
Wanangu, hakuna siri duniani, hakuna siri. Kwa hiyo vyeti hana, na sasa hivi wanalialia, wanawaangukia TFF, wanaenda kuomba. Sisi tunawaambia hivi, wakati unamsema mwenzio, wakati unamkimbiza mwizi, basi na wewe ukumbuke, at least wewe usije ukaonekana wewe ndio mwizi. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba sisi tunataka ushindi na sisi tunawaombea wao wasifanye vizuri, kwa sababu tunajua hata wao hawatuombei sisi mema. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuangalie timu yetu na wao kesho watakapocheza watakutana na mchekea. Kwa hiyo
Shukrani sana, safari ni ndefu.
asante sana.